Pendwa msikilizaji wangu, nakusalimia tena kupitia jina zuri tamu sana la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni usiku mwingine tena mzuri baada ya kuwa umefanya kazi zako, na wakati huu nataka nikupe ujumbe wa ajabu sana ambao ni baraka kwenye maisha yangu na utakuwa baraka kwenye maisha yako. Tuombe. Mungu wetu, maneno haya ni maneno ambayo uliyanena mwenyewe, na mimi nayanena maneno haya kwa niaba yako kuyapeleka kwa huyu ndugu anayenisikiliza na kunitazama. Ni maombi yangu ya kwamba maneno haya naam yataamsha, yatampa ufahamu, yatampa uelewa na kumpelekea maombi yake kujibiwa kila atakapokuja mbele zako. Nitie nguvu kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Nataka nije kwako usiku wa leo na wakati huu na maneno haya makubwa sana katika kitabu cha Isaya ile sura ya 41 na mstari mmoja tu wa 21. Bwana kupitia kinywa cha Isaya akasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, anasema mfalme wa Yakobo. Njoni kwangu. Maneno makubwa sana. Leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu. Na ujumbe huu nimeupa kichwa cha somo kwamba njoo mbele za Yesu ukiwa na hoja zenye nguvu. Ziko hoja zenye nguvu na ziko hoja dhaifu. Sasa yeye Mungu anataka hoja zenye nguvu. Mstari huu unawahusu watu wote ambao wanapenda kwenda kumuomba Mungu, wanapenda kupeleka shida zao, wanapenda kumuomba Mungu mahitaji yao. Mstari huu Mungu na yeye anawataka hao watu wanapokwenda kwake kupeleka hoja zao, kupeleka shida zao, kupeleka mahitaji yao, yeye anataka wawe na umakini wa hali ya juu ili maombi yao yaweze kusikilizwa. Anasema unapoleta maneno yako mbele zangu, leta hoja zenye nguvu. Haya ni maneno makubwa sana ambayo Mungu anawasihi waombaji. Na ninajua wewe msikilizaji wangu unayenitazama na kunisikiliza unapenda kumuomba Mungu, na hata yawezekana mchana wa leo umemuomba Mungu na maisha yako unapenda kupeleka mahitaji yako mbele za Mungu. Na hapa tunapata jibu kwamba Mungu anataka tunapokwenda mbele zake twende na hoja zenye nguvu. Unajua, ni kama unapokwenda mbele ya jaji, una madai, labda umedhulumiwa au umeonewa. Mhubiri alikwisha yasema mambo haya kwa ufahamu wake katika kitabu cha Mithali ile sura ya 6. Mithali ile sura ya 6 alisema maneno makubwa sana. Mithali ile sura ya 6 tunaangalia mtumishi wa Mungu Sulemani anasema neno kubwa, ule mstari wa 2 anasema hivi: basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo maneno unapoyatamka mbele ya mheshimiwa jaji, maneno yale yatakupa haki au maneno yale yatakunyima haki. Nimekuwa shahidi, watu wengine ukienda ukisikiliza anapokuwa anaomba, haombi isipokuwa analia tu, hii, hii, machozi yanatoka. Sasa Mungu anashindwa, Mungu hawezi kujibu hii, hajibu. Utalia kweli, utaacha kula chakula, lakini kamwe hutapata majibu.
Au maombi mengine unakuta mtu ni kunung'unika, ni kulalamika, ni kulaumu tangu mwanzo mpaka mwisho. Mungu asikiagi maombi ya walalamikaji au wanung'unikaji au watu waliojaa lawama. Hapana. Mungu ashughuliki na maombi ya watu wanapokwenda mbele za Mungu wanajiona wao ni watu bora, muhimu, wamejaa dharau kwa watu wengine na dhihaka. Mungu haangalii. Ndio sababu anasema unapokwenda mbele zake lazima uhakikishe unapeleka hoja zenye nguvu. Yaani azifikirie Mungu alafu akupe tiki. Kwa hiyo ili ni labda nikusaidie tu kwa sehemu nyingine, nitakusaidia kwa maandiko huko chini. Ukisikia hoja zenye nguvu, wewe ndugu msikilizaji unayenisikiliza, moja, maombi yenye nguvu, hoja zenye nguvu ni maombi ambayo ndani yake yanatanguliza Mungu kupata kutukuzwa. Una maombi yako, lakini kipaumbele cha zile hoja zako sio wewe utukuzwe, isipokuwa Bwana angalie kama ndani ya maombi yale yeye anatukuzwa, yeye anainuliwa, yeye anapata sifa, au ndani ya maombi yale ni wewe kujitakia sifa na umaarufu. Lakini namba mbili, hoja zenye nguvu mbele za Mungu, hoja zenye nguvu ni yale maombi ambayo yanatanguliza kazi ya Mungu mbele. Ndani ya maombi yako kazi ya Mungu inainuka, kazi ya Mungu inasonga mbele, kazi ya Mungu inaheshimiwa. Au ni heshima tu wewe ndani ya maombi yako ni wewe umejaza maneno mengi kwa ajili ya kutaka heshima. Mungu anapima. Au ndani ya maombi yako, kama unataka ziwe ni hoja zenye nguvu, ndiwe ni maombi ambayo yasiwe ya wewe kutanguliza kujihesabia haki, yasiwe ya wewe kutanguliza kujiona wewe ni bora, kama tutakavyoangalia maandiko. Lakini ndani ya maombi yale kuna roho ya unyenyekevu, kuna roho ya kujishusha, kuna roho ya mbele za Mungu unakwenda kama mtoto, au naenda kama unajifananisha tu level moja na Mungu aliye hai. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu sana kuyazingatia, muhimu sana kuyazingatia. Katika kitabu cha Luka ile sura ya 18, kitabu cha Luka ile sura ya 18, unaona, na ule mstari wa 14. Luka sura ile ya 18 na ule mstari wa 9 mpaka wa 18. Yesu akamwambia mfano watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu wangu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala kuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Jibu, nawaambia huyu mtoza ushuru alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule Farisayo, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Yesu anazungumzia kabisa haya masuala wazi wazi kwamba wote wawili walienda kuomba, lakini mmoja alitoka na majibu mazuri, mmoja hakusikilizwa kabisa, kwa sababu ndani ya maombi yake kulikuwa kuna kujiinua, kulikuwa kuna kujihesabia haki, kulikuwa kuna kujikweza, kulikuwa kuna dharau wengine na kadha wa kadha.
Lakini huyu mtoza ushuru, Biblia inasema hoja yake ilikuwa na nguvu kwa sababu alijiona ni mwenye dhambi, na ili aonyeshe kwamba ni mwenye dhambi, aliogopa hata kuyainua macho yake juu mbinguni, akainama chini. Unaona, akajipiga piga kifua, anasema nimekosa, naomba unisamehe. Hoja yake ikawa na nguvu, maana mtu anajijua alivyo. Maisha yangu ninavyoenenda najijua nilivyo. Hutangoja mtu mwingine kuja kukwambia kwamba wewe ni mwenye dhambi, lakini wewe ukitenda dhambi unaifahamu, na dhambi ni uasi mbele za huyu Mungu aliye hai. Kusoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 hatutasoma. Anasema tafsiri ya dhambi ni uasi. Kiingereza wanasema ni transgression. Ni kitendo kabisa kabisa, unaona, cha kuvuka mipaka. Ni kitendo kabisa cha kufanya mambo kwa makusudi, una transgress. Kwa hiyo utakuwa unaelewa wewe mwenyewe ndani ya moyo wako. Sasa hoja zenye nguvu tunapokwenda mbele za Mungu ni za muhimu sana. Katika Biblia hii kuna mifano mingi ya watu waliokwenda mbele za Mungu wakiwa na hoja zenye nguvu. Wengine mpaka Mungu akawashangaa na ikabidi awape majibu mapema kwa sababu ya hoja walizopeleka na uzito wake na uwezo wake. Ngoja tuanze kuangalia hoja chache katika somo hili. Mtu wa kwanza anaitwa Mfalme Sulemani. Alipeleka hoja mbele za Mungu ambayo hata mimi huwa nikikaa chini nasema Sulemani hapa amefanya mambo yasiyo ya kawaida. Ile Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3. Kuna mambo ya ajabu sana hapa Sulemani anayafanya. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3. Mstari wa 4 unasema, basi mfalme Sulemani akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahala pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Mstari wa 5, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia Sulemani, omba utakalo nikupe. Sasa sikiliza. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kuketi kitini pake kama ilivyokuwa leo. Na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo naomba nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu watu wako walio wengi? Unasikia hizo hoja? Wakati Mungu ameshampa kibali kabisa Sulemani, omba lolote unalotaka mimi nitakupa. Sulemani kwanza anaanza kumkumbusha Mungu alivyotembea na baba yake Daudi. Mpaka anafika mahala anaeleza jinsi ambavyo yeye ametawazwa kuwa mfalme badala ya Daudi, na anajiona yeye ni mtoto mdogo, hajui chochote, hawezi, hajui namna ya kuhukumu umati ule mkubwa. Sulemani anamwambia, ee Mungu, ninaomba. Haya ni maombi ya ajabu sana, mtumwa wako naomba. Unaona, mtumwa anasema naomba unipe moyo wa adili. Adili, unaona, ni mtu mnyenyekevu, mtu asiye na makuu, mtu anayekubali kutumikia watu wengine, mtu asiyetaka ubwana. Kwa hiyo naomba awe na moyo huo wa adili.
Unaona, moyo wa kiasi, moyo usiotaka mambo makubwa, ili yeye ajue tu namna ya kuingia na kutoka katikati ya wale watu, namna ya kuweza kuwahukumu. Yale yalikuwa ni maombi ambayo Mungu aliyashangaa sana. Mstari wa 10, neno hili likawa jema machoni pa Bwana ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia Sulemani, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili ya kujua kuhukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali, fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Unaona, zile hoja zenye nguvu kama nilivyokuambia zikamshangaza Mungu. Mungu akajibu pale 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 pale, ambia, kwa kuwa hukujitakia maisha marefu, hukujitakia kuheshimiwa, hukujitakia utajiri. Kumbe Mungu alikuwa pia ametega sikio kama mtego, aone Sulemani ataomba nini. Angesema Mungu nipe magari, Mungu nipe fedha, Mungu nipe dhahabu. Mungu angemuona Sulemani ni mtu ambaye anaomba vitu ambavyo havitamsaidia katika kuhukumu wale watu. Lakini kile kitendo cha kuomba apewe akili, apewe akili. Na ni kweli ilikuwa ni ajabu sana, Mungu akampa Sulemani akili zisizo za kawaida. Sura hiyo ya tatu pale mbele pale, ukisoma ile sura ya tatu pale mbele kidogo pale, baada ya Mungu kuwa amempa hiyo hekima, mstari wa 16 unasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme Sulemani wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni mwangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele za mfalme hao wanawake. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma, akasema, ee bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai. Samahani, kwa maana alimuonea mtoto wake huruma, akasema, ee bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Na Israeli wote wakapata habari ya hukumu ile aliyoihukumu mfalme Sulemani, ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa juu yake ili afanye hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu unayenisikiliza. Mungu akampa hekima, alikuwa na hekima isiyo ya kawaida. Na hapa anatoa hukumu ya ajabu sana ambayo haikupendelea, lakini hekima ilitoka kutoka juu kwa baba yake. Haya ni maneno ambayo yananishangaza sana. Na Bwana akaamua kumpa Sulemani na baraka nyingine nyingi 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 sana. Kwa nini? Alienda mbele za Mungu Sulemani na hoja zenye nguvu, hoja ambazo zilimgusa Mungu, na Mungu akampa haja ya moyo wake na kumbariki kweli kweli. Ni kwa nini? Sulemani alimpa Mungu kipaumbele, kwamba anataka apate tu moyo wa adili, ajue namna ya kuingia na kutoka katikati ya watu wake, ili awahukumu sawa sawa na mapenzi ya Mungu, asiwe bwana juu ya watu wa Mungu. Na Mungu akaheshimu ombi hilo. Lakini yuko mwanamke mmoja anaitwa Hana. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza, yuko mwanamke mmoja ananishangaza sana sana. Sura ya kwanza ule mstari wa 9 na wa 10. Sura ya kwanza ule mstari wa 9 na wa 10. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimu wa hekalu la Bwana. Na yule mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Hebu fikiria mambo haya. Hana hana mtoto, amekaa tasa muda wa miaka mingi. Na wakati wote ukisoma maandiko, Hana alikuwa anaenda hekaluni Yerusalemu mwaka kwa mwaka kuabudu, anaabudu. Na kule hekaluni Hana alikuwa anawaona watoto wa kuhani au watoto wa Eli wanafanya vituko, wanafanya madhambi, wanafanya maovu. Lile jambo likawa linaumiza sana tena sana moyo wa mwanamke Hana. Wengine waliona jambo la kawaida, lakini Hana aliumia sana. Tabia za watoto wale wa Eli, ukisoma ile sura ya pili mstari wa 12, nasema hivi: basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawamjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye hutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo alivyofanya huko Shilo, unaona, kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia hawakosi watachoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadri roho yako itakavyopenda, ndipo usema sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, ila la unipi, basi naitwaa kwa nguvu. Hivyo dhambi ya wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, Kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Hana na mume wake kila walipokuwa wanakwenda wanashuhudia matukio haya ya watoto wa Eli, watoto wasiofaa, wana tabia mbaya, tabia za zinaa. Ukisoma na kuendelea walivyokuwa wanafanya zinaa na wanawake tena hekaluni. Lile jambo likamchukiza sana Hana, akawa anatembea nalo ndani ya moyo wake. Siku anaenda kwenye maombi, Hana anamuomba Mungu, anamwambia, ikiwa utaliangalia teso la mjakazi wako, ukanikumbuka mimi mjakazi wako, ukanipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, hakika huyo mtoto wa kiume nitakupa wewe, akutumikie wewe siku zote za maisha yake. Ile ilikuwa ni hoja yenye nguvu sana. Hana aliweka kipaumbele kwenye kazi ya Bwana. Hakutaka apewe mtoto ili na yeye atambe kwamba na mimi nimezaa, na yeye aonekane kwamba na yeye amezaa, amtambie mke mwenzie Penina. Lakini yeye alitaka apewe mtoto ili mtoto yule atumike kwa uadilifu ndani ya nyumba ya Mungu aliye hai. Yalikuwa ni machozi yake. Na ni usiku huo huo, kwa hoja hii yenye nguvu, Mungu alijibu maombi yake. Na Hana anakuja kumzaa mtoto mmoja anayeitwa Samueli. Na ukisoma habari za Samueli ni habari za kushangaza sana. Alipomzaa, alipomwachisha kunyonya, ile sura ya kwanza mstari wa 24, Hana alimbeba akaenda akamkabidhi hekaluni. Kwa hiyo Samueli akaishi pamoja na watoto wa kuhani Eli. Na kwa vyovyote hata Samueli naamini katikati ya watoto wale waharibifu walikuwa wanamshinikiza kufanya uharibifu, lakini Samueli alikataa, maana alisikiliza maelekezo ya mama yake. Ukisoma sura ya 3 ule mstari wa 15, Bwana akaanza kumtokea Samueli. Hebu ngoja tusome huo mstari ulivyo ajabu sana. Naye Samueli akalala hata asubuhi, akaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Samueli akaogopa kumjulisha Eli maono hayo. Basi Eli akamwambia Samueli akasema, Samueli mwanangu. Naye akajibu, mimi hapa. Akamuuliza, ni neno gani alilosema nawe? Na kusihi usinifiche. Mungu akufanye vivyo hivyo na kuzidi, ukinificha lolote katika hayo yote Bwana aliyosema nawe. Basi Samueli akamwambia kila neno, kila neno, asimfiche lolote. Naye akasema, ndiye Bwana, na afanye alilo nalo kuwa ni jema. Samueli akaendelea kukua na baadaye akaja kutawala. Lakini kwa nini Samueli amezaliwa? Inatokana na hoja yenye nguvu aliyokuwa nayo mama yake wakati anaenda kumuomba. Kuna wamama wengi leo na wababa wengi mmekuwa tasa wakati mwingine, lakini hebu angalia unapokwenda mbele za Mungu na hoja ya kutaka mtoto. Unataka utambe, unataka ukoo ule ujue kwamba na wewe unazaaga, au lengo la kumtaka huyo mtoto ni nini? Hilo ndo swali. Hana akamtaka yule mtoto ili amtumikie Mungu, ili awe chombo cha Bwana. Je, wewe lengo la kutaka mtoto? Maana ni kilio cha wengi mnaonisikiliza, ni shida ya wamama wengi leo, ni misiba ya ndoa nyingi leo. Lakini hoja ni hii, unataka mtoto kwa kusudi lipi? Utambe? Ujisifu? Ujivune? Uonekane na wewe unazaa? Au kwa nini unataka mtoto? Hana anamtaka mtoto kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ile ilikuwa ni hoja yenye nguvu sana. Bwana akampa huyu mtoto, na hakuishia sasa, huyu akampa na watoto wengine sasa, kwa sababu aliuona moyo aliyokuwa nao Hana. Hoja zenye nguvu, ndugu yangu, ni hoja za ajabu sana. Nataka unisikilize vizuri.
Na ninapokuwa nakufundisha au unayenisikiliza na kunitazama, weka umakini mkubwa usiku wa leo, maana Mungu amejua na kwa nini mambo mengi hatuyapati hata tunapoomba. Anapopima hoja tunazozipeleka mbele yake, anaona ni hoja hafifu, ni hoja ambazo ni za kujitakia heshima na sifa. Mungu ananyamaza. Mtu wa tatu, huyu ndiye anayenishangazaga zaidi, anaitwa Musa. Katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 32, nisikilize maneno haya niyasome kwa utaratibu. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa. Niache niwaangamize, nami nitakufanya wewe Musa uwe taifa kubwa. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uwezo mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Kumbuke Ibrahimu, kumbuke Isaka, kumbuke Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Baada ya maneno haya, Biblia inasema, na Bwana akaugairi ule uovu aliyosema ya kwamba atawatenda watu wake. Sikiliza maneno haya. Tunajifunza kwa watu mambo yasiyo ya kawaida. Leo ingetokea mimi Mungu atokee kuniambia maneno kama aliyomwambia Musa, afute watu wengine wote, lakini mimi anikuze sana, mimi na familia yangu. Nadhani ningesema haleluya, Bwana fanya kama unavyopenda, fanya kama unavyopenda. Lakini unakuwa na faida gani hata kama ungekuzwa, lakini huna watu wa kuwatawala? Ukuu wako ungemfaidia nani? Ungemfaidia nani? Musa anamwambia Mungu hoja zenye nguvu, anamkumbusha matamko aliyoyatamka juu ya Ibrahimu, Isaka na Israeli, na anamkumbusha jinsi alivyowavusha bahari ya Shamu kwa mkono wake wenye nguvu, jinsi ambavyo ametenda mambo yasiyo ya kawaida. Halafu leo uje waue, si watu watadharau, watasema kumbe ulikuwa na lengo la kuja kuwaua njiani. Musa anamuomba Mungu, anambia geuka kwenye hasira hizi ulizo, huu ni uovu. Hoja zenye nguvu za Musa, Mungu ikabidi agaili, akaacha. Haya ni maneno ya ajabu sana. Hizi ni hoja za pekee sana. Ukikuta Musa alikuwa rafiki wa Mungu, na katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 12 Mungu anakiri mwenyewe kwamba na Musa wanaongea mdomo kwa mdomo na uso kwa uso. Mbele ya Musa Mungu alikuwa haongei kwa mafumbo, alikuwa anaongea wazi wazi. Kwa nini? Aligundua ndani ya moyo wa Musa hakuna ubinafsi. Ndani ya moyo wa Musa naam, kuna ufahamu wa kina. Anapokwenda mbele za Mungu anaanguka chini, anapomoka, hakujiinua. Mungu akaongea na Musa Maneno yasiyo ya kawaida sana. Hii ni ajabu sana. Ndio sababu unapozungumza na wewe juu ya kuja mbele za Mungu na hoja zenye nguvu, huwa unajipima. Unajipima. Na ujipima hata kwa maneno haya. Hivi ninavyozungumza usiku wa leo, Bwana akakutokea akakwambia omba lolote unalotaka, au nataka nikufanye 1 2 3 4, utajisikiaje wewe? Nataka nikupe mji wote wa Arusha. Nitaanza kutamba na kufurahia mji wote wa Arusha, au nitaonaje? Unajua kuna watu wakati mwingine wana maombi ya ajabu sana, au ndugu yake akipatwa na jambo baya, maombi yake yeye nikombe Mungu. Unaona, hiyo ni haki yake, amepata haki yake. Badala ya kuhuzunika, badala ya kuugua, badala ya kumwomba Mungu afanye rehema. Tuna watu wengi leo wanapoteza maisha hata kabla hawajaokoka, na wengine wakati mwingine wametupinga sana katika masuala haya ya imani. Je, wanapopatwa na mambo mabaya, maombi yangu mbele za Mungu yakoje? Hapa ndipo Mungu anapopima. Anapopima. Na uzuri Mungu anaujua moyo wako na moyo wangu kuliko mtu mwingine yeyote. Kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa ninapokwenda mbele zake, hata ningesema maneno matamu mdomoni. Maana mtu ana sura mbili, ana yale maneno ya nje, lakini ndani ya moyo anamwaziaje ndugu yake? Ana maneno gani kwa ndugu yake? Hasa wanaye wakati mwingine wanafahamiana, ni marafiki au wanafanya kazi ofisi moja. Je, lingempata baya au akapinduka na gari, ndani ya moyo wa huyu kuna nini kitakachotokea? Atasema mimi nilikuwa najua bwana. Unaona? Lakini sio Musa. Musa ana kilio, Musa ana machozi, Musa anataka wale ndugu zake wasiangamie, anawaombea kwa Mungu. Hoja ile ikawa na nguvu sana mbele za Mungu, na Mungu akajibu yale maombi. Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu. Yaani hoja yenye nguvu ni kitu cha ajabu sana. Yaani kinarahisisha majibu yako mbele za Mungu, yanakuwa mepesi. Mepesi tu. Mepesi tu. Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 8. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 8. Kuna hoja yenye nguvu sana hapa, inashangaza. Kuanzia ule mstari wa 5 maandiko yanasema maneno haya. Sura ya 8 ule mstari wa 5. Tusome nyuma yangu maneno haya ambayo ninayapenda sana. Mstari wa 5 sura ya 8, kuna maneno makubwa. Hata Yesu alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimuijia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Sasa sikiliza hoja zenye nguvu. Yule akida akamjibu Yesu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Sikiliza. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini.
Mtumishi wake akapona saa ile ile. Sikiliza maneno haya ya ajabu. Huyu ni akida. Akida ni mtu mkubwa kwenye kikosi, anasimamia maskari rundo. Na akida wakati ule Kirumi alikuwa anasimamia platoon ambayo inabeba askari kuanzia 500 mpaka 1000. Na anaelewa mamlaka aliyokuwa nayo juu ya wale askari. Sasa anaenda kwa Bwana Yesu, anawasilisha ombi lake kwamba ninaomba, nina mtumwa wangu kule anaumwa sana, hawezi, amepooza. Yesu kwa uungwana akamjibu tu kwamba basi nitakuja nimponye. Aliposikia maneno yale, sikiliza alivyosema maneno yasiyo ya kawaida. Akaja, nimekusomea hapa, unaona, akasema mimi sistahili, sifai wewe uingie nyumbani kwangu. Yaani alijishusha katika viwango vya chini na akamwinua Yesu na kumweka kwenye viwango vya hali ya juu. Akamwambia mimi sistahili uingie kwangu. Mimi nami ni akida, ni kiongozi kweli, nina watu nikitamka neno wanatenda, sio lazima niende huko waliko. Nikiwatuma wafanye jambo fulani wanafanya, napata taarifa wameshafanya. Wewe nimepata habari zako na ukuu wako na uwezo wako. Ukuu wako huu ambao nimeusikia, uwezo wako huu ambao nimeusikia. Wewe ambaye ulitamka tu maji yakawa divai, wewe ambaye umeshafanya mambo yasiyo ya kawaida, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari ya nyumba yangu. Sema tu neno. Ile kauli ilimfanya Yesu ashangae. Ni hoja yenye nguvu, hoja ya kumwinua Yesu katika viwango vikubwa, hoja ya kutambua uthamani wa Yesu katika uwezo wake. Yesu akafurahishwa sana hadi akatoa comment, akasema sijawahi kuona mtu wa namna hii na imani ya namna hii. Haleluya, haleluya. Lakini nini kimepelekea? Akida alienda mbele za Mungu akiwa na hoja yenye nguvu. Hoja yenye nguvu. Hakuna kulalamika hapa, hakuna kunungunika kama kina Martha, lakini yeye anaenda na hoja zenye nguvu. Kama nilivyotangulia kukuambia katika utangulizi wangu, Mungu anafurahishwa sana, anasema leteni, njoo mbele zangu, uje na hoja zenye nguvu nizipime. Na nikakwambia mojawapo ya hoja zenye nguvu ni hoja ambazo zinampa Mungu utukufu, kumwinua Mungu, sio kulalamika, sio kunungunika, sio kujiona wewe ni bora, wewe ni wafahari. Never. Akida anaenda mbele za Mungu na hoja zenye nguvu. Tunaona mtoto wake anapona huyu akida kiajabu sana. Nikisoma habari kama hizi natetemeka sana. Hoja ambazo zinamfanya Yesu ashangae. Kwa nini leo Yesu watu wanalia sana, watu wanafunga sana, watu wanaomboleza sana, lakini wako na hali zile zile, hakuna matokeo? Kwa nini? Jibu ni hilo katika Isaya 41:21. Bwana anajibu hoja zenye nguvu, hoja zenye mashiko, hoja ambazo ndani yake Mungu anatukuzwa, hoja ambazo ndani yake kazi ya Mungu inasonga mbele. Bwana anajibu hoja zile haraka sana, na mengine sasa atakufuata tu na kukujia na kukujia. Hebu ngoja nikwambie mtu mwingine, ndo wangu nakimbia, lakini ndani ya kifua changu natamani ufunguliwe wewe ndugu mtazamaji, na wewe naye nisikiliza vizuri kwenye Sibuka Television. Haya ninayokuambia yamesababisha hata maisha yangu mimi kufunguka na Mungu kunitendea mambo ambayo hata sikustahili na mengine hata sijayaomba, nikaona tu yanakuja. Kumbe hoja zenye nguvu ni za muhimu sana sana. Ngoja nikuletee habari za mtu mmoja anaitwa Yehoshafati. Katika Nyakati wa Pili ile sura ya 20 Huyu naye ni mfalme aliyenishangaza sana. Ananishangaza sana. Ananishangaza sana. Sikiliza. Nisome maneno marefu kidogo. Mstari wa kwanza. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako wanaotoka Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, sio wewe uliye Mungu mbinguni? Tena sio wewe unayetawala falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Sio wewe Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa humu wakakujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao kuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka miliki yako uliyoturithisha. Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje. Sasa sikiliza, lakini macho yetu yanatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Sikiliza, haya ni maombi yasiyo ya kawaida. Mfalme Yehoshafati ni mfalme, ana jeshi kubwa na ana silaha, na huko nyuma mfalme Yehoshafati ameshashinda baadhi ya vita, amepigana akashinda. Lakini hapa anapokwenda mbele za Mungu aliye hai, inanishangaza. Yehoshafati anaweka pembeni uwezo wake wa kivita. Yehoshafati anaambia na majeshi yake yaweke silaha zao pembeni. Maadui wanakuja na taarifa zipo, na ni mataifa makubwa matatu. Mataifa makubwa matatu. Yehoshafati anamkumbusha Mungu juu ya matendo makubwa ambayo Mungu ameyafanya katika taifa la Israeli. Na anamkumbusha Mungu ndiye aliyewapa ile nchi. Na anamkumbusha jinsi ambavyo Sulemani alijenga hekalu mle. Na katika ujenzi ule akasema yakutujia mabaya, tukisimama katika nyumba hii tukakuita Mungu utasikia. Na yeye Mungu alikwisha jikomiti katika ile Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, akasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, wataomba katika nyumba hii, naam wataziacha njia zao mbaya, mimi nitajibu, sikio langu litakuwepo hapa na macho yangu yatafumbuka. Yehoshafati anaelewa hayo. Sasa anamwambia Mungu, mimi sijui vita hii itapiganwaje. Maadamu wewe ni Mungu, una namna ya kumaliza hii vita. Mimi na watu wangu na wanajeshi wangu hawa, macho yangu yanainuliwa kwako, yanatazama kwako. Wakainuka wakaanza kumsifu Mungu na kumwabudu. Ile ilikuwa ni hoja yenye nguvu sana. Mfalme ana silaha, hakutumainia tena silaha zake wala uwezo wake, akaweka pembeni. Anasema hapa nilipo Sina ujuzi wowote, sina jeshi, sina chochote. Mimi macho yangu yanatazama kwako, utapiganaje vita hii? Yale yalikuwa ni maombi ya ajabu sana. Kati ya maombi ambayo nasoma waombaji walioomba katika Biblia, Yehoshafati aliomba maombi makubwa ya ajabu sana. Ndipo mstari wa 15 unasema, mstari wa 15 wa 14, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu kajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita hii siyo yenu bali ni ya Mungu. Kesho tokeni juu yao, tazameni wanakwea na penda maelezo na maelezo. Hamtahitaji kupigana vita, nyinyi jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yuko pamoja na nyinyi. Yehoshafati akainua kichwa, akainama kichwa kifudifudi, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu, wakamsujudia Bwana. Na Walawi wa wana wa Kohathi wa wana wa Korathi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Walitoka kwenda vitani, wakaanza kuimba. Unaona, nisome tule mstari wa 22. Na Yehoshafati alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, shukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Amoni waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, wakawaulia mbali na kuwaharibu. Na walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama lile jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipombarikia Bwana. Kwa hiyo jina lake lile bonde pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Kisha wakarudi kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele yao, ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Wakafika Yerusalemu wenye vinanda, vinubi na mapanda kwenda nyumbani mwa Bwana. Ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi waliposikia kuwa Bwana amepigana juu ya adui za Israeli. Basi ukatulia ufalme wake Yehoshafati, kwa sababu Mungu wake alimstarehesha pande zote. Haya ni mambo ya ajabu sana. Lakini kwa nini haya yametokea? Yehoshafati alienda mbele za Mungu na hoja zenye nguvu. Tunapokwenda mbele za Mungu na hoja zenye nguvu, Mungu anatutendea zaidi hata ya yale tuliyokuwa tunayafikiria. Bwana akaamua kupigana hivi vita, maana Yehoshafati alisema, mimi sijui vita hii itapiganwaje, lakini macho yetu yanatazama kwako. Mungu ana njia nyingi za kumaliza vita vyako, wewe unayenisikiliza na kunitazama. Lakini anachongojea, unaendaje mbele zake, hoja zako zikoje? Yeye hana njia moja ya kutatua tatizo lako kama wanadamu. Kama unaumwa jipu lazima upasuliwe na daktari. Hao ni wanadamu. Lakini Mungu anazo njia mbali mbali. Hapa anamaliza vita kwa njia ya ajabu, wanamalizana wenyewe kule. Na Yehoshafati anaenda kuokota nyara, utajiri, na alafu jina la Yehoshafati likajaa utisho, mataifa yote wakamwogopa Yehoshafati. Oh, hoja zenye nguvu.
Mungu anazipenda sana. Hata hivi ninavyozungumza na wewe unayenisikiliza, sikio lake linangojea kusikiliza hoja zenye nguvu mbele za Mungu aliye hai, halafu utaona matokeo yake. Ni mambo ya ajabu sana, mambo makubwa sana. Nikwambie habari za mtu mmoja wa mwisho ambaye alikuwa na hoja za ajabu. Kwa na hoja za ajabu. Huyu anaitwa Daudi. Katika Samueli wa pili ile sura ya 7. Samueli wa pili ile sura ya 7. Ikawa mfalme Daudi alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Sikiliza. Mfalme Daudi akamwambia Nathan nabii, angalia sasa mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa katika mapazia. Inakuwaje? Na Daudi anayasema maneno haya. Ukisoma maandiko mengi, kwa kuwa muda wangu umeisha sitakusomea. Daudi jambo hili kwa kweli lilikuwa ndani ya moyo wake linamkera. Daudi alianza kukusanya akiba kubwa, akiba kubwa. Akaanza kuandaa na mchoro. Ngoja nikusomee maandiko fulani hapa. Ukisoma Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza ile sura ya 22. Nyakati wa Kwanza ile sura ya 22 mstari wa kwanza, ndipo Daudi akasema, hii ndiyo nyumba ya Bwana Mungu na hii ndiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kwa Israeli. Basi Daudi akaamuru wakusanyike wageni waliokuwa katika nchi ya Israeli, akaweka waashi wachonge mawe ili kujenga nyumba ya Mungu. Daudi akaweka akiba tele ya chuma, unaona, kwa misumari, tele ya chuma kwa misumari ya taraze za malango na kwa mafungu na ya dhahabu, akiba tele isiyo na uzani na mierezi isiyo na idadi, kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro wakamletea Daudi mierezi tele. Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali mchanga bado na mwororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika enzi zote. Kwa hiyo mimi nimeiwekea akiba. Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa. Akaweka akiba tele. Ndani ya moyo wake kuna furukuta, hii nyumba ya Bwana itakaaje hivi? Ukisoma Nyakati wa Kwanza 29, Daudi alikusanya fedha ukijumulisha na akiba yake alizokusanya na zile aliyotoa kwenye akiba yake, alikusanya zaidi ya trilioni 440 kwa hela ya Kitanzania. Yaani ni kama bajeti ya bunge letu ya mwaka 22-23 ambayo ilikuwa ni bajeti ya trilioni 44, kitu kama hicho. Kwa hiyo alikusanya mara 10 zaidi ya fedha wanayojadili wabunge. Sasa ile Daudi kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu peke yake kabisa. Na yeye mwenyewe anasema kuunga mkono maneno haya ninayokuambia katika ile Samueli hiyo niliyosoma ile sura ya 7, Mungu anasema hivi. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikiria Nathan kusema, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana anasema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika mahema na maskani mahala mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mierezi? Basi sasa mwambie Daudi maneno haya, mambo ya ajabu sana. Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana asema, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, Na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahala watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahala pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Naam, kama vilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana nakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya uimara ufalme wake. Unaziona hizi hoja zenye nguvu. Daudi anapoweka hoja zenye nguvu mbele za Mungu, Mungu anatoa matamko zaidi ya yale aliyoyasema. Na kweli Daudi alijengewa jina. Ni jambo la ajabu sana, tena la ajabu sana. Daudi akawa na jina lisilo la kawaida. Hata Yesu Kristo anakubali kuja kuzaliwa kwenye ukoo wa Daudi, maana ni jina lisilo la kawaida. Mpendwa unayenisikiliza, napokaribia kufika mwisho, unajua unaweza kuwa na kipato, unaweza kuwa na pesa, lakini kuwaza juu ya kazi ya Mungu, kufikiria ili kazi ya Mungu iende mbele, kwako inakuwa ni nongwa. Kumbe ungewaza kwanza kazi ya Mungu, ukaiweka kazi ya Mungu mbele, ukaweka bajeti yako binafsi, sio ungojee mpaka uhubiriwe na mchungaji wako, lakini ndani ya moyo wako ukae na kujiuliza, Mungu alinitoa wapi mimi na leo niko wapi, ambaye sikustahili, sikufaa. Uwe kama Daudi, uwe na hoja zenye nguvu ndani ya moyo wako. Daudi alisema tu moyoni, na yale maandalizi ambayo Mungu alimuona Daudi akiwa ameyaandaa, Bwana ilibidi aseme wazi hadharani, na Bwana ilibidi aseme hata akifa mtoto wake atakaa kwenye kiti chake, na hata mtoto wake hatangefanya makosa, bado Mungu atamchapa kama baba, hata muadhibu. Ni kweli Sulemani alifanya maovu tele, lakini kwa kauli yake aliyosema alimwadhibu tu Sulemani, na Sulemani alipotubu dhambi zake zote zikafutwa. Hoja zenye nguvu unapokuja nazo mbele za Mungu, hata ukibeba mali zako ukaamua, naam, kwa siri, naam, au kwa wazi, kwamba naiona kazi ya Mungu inazorota. Naona watumishi wa Mungu vijijini wanaofanya kazi kwa shida. Naona watumishi fulani hawana vyombo vya kuhubiria. Naona mtumishi fulani angepata usafiri angemtumikia Mungu kwa fahari. Maadamu Mungu amekubarikia unavyo vitu tele, ukawaza wewe na mkeo nyumbani, na kuambia lile tendo litasababisha usiwe mtu wa kawaida. Hebu funika macho yako nikuombee maombi haya. Maneno haya ni makubwa, yanaugusa sana moyo wangu. Kuja na hoja zenye nguvu. Muda wangu usingetosha kukwambia habari za binti yangu aliyekuja mbele yangu na hoja zenye nguvu. Alikuwa anaomba kitu kikubwa, lakini zile hoja alizozileta nijikuta tu nimempa kila alichokuwa anataka hata bila kusita sita. Funika macho yako. Ee Mungu, kuanzia leo, kuanzia wakati huu, ninajua ndugu ambaye amenisikiliza amekuwa na maombi mengi mbele zako, maombi mengi mbele zako, mengine ya kufunga. Amekuwa na maombi mengi ya kutaka uponyaji wake na watoto wake. Amekuwa na maombi mbele za uso wako ya kutaka kazi zake zibarikiwe, apate uzao. Amekuwa na maombi mengi mbele zako kutaka kama Yehoshafati upigane vita yake, maana anayo vita. Hapa anao watu wanaomchukia, anayo vita ya aina mbalimbali, vita ya ndugu, vita ya jamaa zake, vita ofisini kwake, anayo vita. Anayo vita. Watu wanamuonea mwivu hicho kiti alichokalia. Naam, watu wanamsemea maneno yasiyofaa. Kwa hiyo anayo vita.
Jinsi gani anaweza kumaliza hiyo vita. Kuanzia mchana wa leo, msaidie aje mbele zako na hoja zenye nguvu. Aje mbele zako na hoja zenye nguvu, kama nilivyompa mifano ya watu, akarudia kuyasoma na kuangalia ndugu zake hawa walikuja mbele zako kwa namna gani, na yeye akanyaga hatua kwenye hatua za hawa ndugu walivyofanya. Nami namuombea atakapochukua hatua za kuja mbele zako na hoja zenye nguvu, mwisho wa msiba wake, mwisho wa taabu zake, mwisho wa vita vyake, mwisho wa magonjwa yake, mwisho wa utasa wake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi uchukue hatua, urudie maneno haya, urudie ujumbe huu. Mungu ninayemtumikia, ambaye ameweka jambo hili ndani ya moyo wangu, ambalo nimeliishi kwa kulitenda, atakusaidia na wewe katika jina la Yesu. Amen. Kwa hizo zinazopita hapo kwenye televisheni yetu, nipigie simu kama unataka mawasiliano zaidi ili nikusaidie zaidi. Neno hili la hoja zenye nguvu ndani ya moyo wangu lina nguvu kama